Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fata habari muhimu inayosomwa naye hapa Omari Makelele Ozile. Vipi hali?
Mimi niko salama salimini, dada Bukuru Tantine Aldama.
Tupe kinachogonga mwamba katika uchambuzi wetu wa habari.
Tuanzie sasa pale Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala. Ni kwamba mama mmoja pamoja na wanawe wameponea chupuchupu baada ya nyumba waliokuwemo kuchomwa moto na watu wa nia mbaya ambao bado kujulikana mnamo usiku wa kuja siku ya 4 ya wiki tunayo pa Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Huko Lubero ni kwamba sherehe za mwisho na mwanzo wa mwaka wa 2025 zimepita mbali kwa raia wa maeneo mbalimbali za tarafa ya Lubero jimboni Kivu Kaskazini. Hivyo ni kutokana na hali ya mapambano inayoripotiwa kila siku kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23. Tumalizie na huko Moba jimboni Tanganyika ni kwamba Wizara ya Afya katika eneo la Moba inapanga kuendesha shughuli za kuhesabu raia haswa watoto wa kuanzia siku 0 hadi miaka 5 kuanzia tariki 3 hadi tariki 5 Januari 2025. Bebo Constantin Aldama naweka nukta kunako habari muhimu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari yako hiyo muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka. Uongozi wa redio ya kijamii Kivu umetaja kupongeza wasikilizaji wote wa redio hiyo kwa jitihada walizozifanya kwa ajili ya kusapoti redio kwa michango mbalimbali ikiwemo ya kifedha na isiyo ya kifedha kwa muda wote wa mwaka wa 2024, huku akiwatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Ripoti yake Safari ya Limasi Lemetinwari inaangazia zaidi.
Miezi 12 imekumbwa na vitu vingi sana, ikiwemo vizuri na vibaya, na mwaka 2024 umekatika na mambo yenye furaha pia na changamoto vile vile. Haikuwa kazi rahisi kuanza mwaka na kumaliza salama. Radio Kivu ilijitolea kwa ajili ya kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha vile vile kwa wasikilizaji wote bila kujali tabaka. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Lokendo Tenchilik, kiongozi wa redio hii, ameanza kwanza kuwatakia heri ya mwaka mpya wasikilizaji wote, huku akionyesha baadhi ya changamoto alizozipata kwa muda wa mwaka 2024.
Kwanza nitaanza na kuwatakia wasikilizaji wetu wote wa redio ya kijamii Kivu heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya kwenu nyote ambao ni wasikilizaji wetu, mara nyingi mnakuwa mkitufuatilia kwenye matangazo yetu kupitia 93.0 FM na vile vile kupitia mitandao yetu ya YouTube, mitandao yetu ya Facebook, mitandao yetu ya Instagram, mitandao yetu ya Twitter. Kwa neema ndio maana sote tumefika kwa mwaka huu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia. Heri ya mwaka mpya kwenu nyote. Mwaka huu uwe wa mafanikio, mwaka huu wa fanaka, mwaka huu uwe mwaka wa maendeleo. Mwaka 2024 kwetu kama vile redio ya kijamii Kivu umekuwa sana mwaka wa changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na magumu ambayo tumeyapitia kama vile redio, na vile vile kuna mambo mazuri ambayo tumeweza kuyapitia kama vile redio. Kwanza taja kwenye masuala ya magumu, kuna shida kubwa ambalo limeweza kutukumba mwaka wa 2024 ambalo ni swala kubwa la umeme. Baada ya umeme kutokuwepo katika mji wa Baraka, swala hili limeweza kupelekea hata redio kuweza kuwa na usumbufu mkubwa kwa upande wa umeme. Ukijua kwamba tulikuwa tukitumia umeme wa serikali au generator ya serikali, lakini baada ya kuharibika, sasa hivi tunaendelea kuzitumia generator zetu binafsi. Hizo generator zinaomba kuweza kutumia mafuta mengi ambayo tunakuwa tunaitumia. Vile vile changamoto zingine zimeweza kuwa kwenye upande wa uchumi, ambapo uchumi haukuwa vizuri kwa upande wa redio, lakini licha hivyo tumeweza kujikongoja, tumejikongoja na kwenda taratibu ili kuweza kusukuma gurudumu haya matangazo mbele. Changamoto Zingine ni kwamba baadhi ya miradi ambayo tulikuwa tumeipanga haikuweza kutekelezwa. Mfano, tulikuwepo na mradi ambao ulitakiwa matangazo yetu yafike sehemu mbalimbali kwenye tarafa ya Fizi, ikiwa ni pamoja na kuweza kuweka mitambo sehemu mbalimbali. Swala hilo hatukuweza kulifikia kutokana na changamoto kubwa ya kiuchumi ambayo tumekwenda kuipata, hatukufikia jambo hilo.
Palipo changamoto pana mazuri vile vile. Upande mwingine ameonyesha miradi walioitekeleza kwa mwaka 2024, akiomba watu wenye moyo mwema kujitolea kwa ajili ya kusapoti Radio Kivu.
Niseme kwamba kumekuwepo maendeleo kidogo, licha ya kwamba sio makubwa sana. Baadhi yao maendeleo ni kwamba redio imeweza kununua uwanja wake binafsi ambao ni uwanja umegharimu pesa nyingi, lakini sasa hivi huo uwanja redio iko kwenye hatua ya kujenga. Ni hatua ambayo tumepiga kwa mwaka 2024, nikiwa namaanisha kwamba tumeweza kununua uwanja na tukaanza ujenzi wa studio mpya ya redio ya kijamii Kivu. Kijua kwamba hapa ambapo tunapatikana tunapanga tu kwa wapangaji. Redio inatakiwa iwe na sehemu yake binafsi. Tumeshamaliza msingi wa nyumba yenyewe, tumemaliza msingi. Kwa matarajio ni kwamba mwaka huu Mungu akijalia, mapato yakipatikana na nguvu za wasikilizaji wetu, itafikia kuweza kuwa na studio mpya, studio ya kisasa na ambayo inakizi mahitaji ya redio, ambayo inaheshimu redio na ambayo inaiweka redio kuwa na hadhi kubwa. Kwa hiyo hiyo ni mawazo ambayo tunayo na tayari tumeanza toka mwaka 2024 ambao tumewacha hapa, na hivi mwaka huu wa 2025 tutaufikia pamoja na wasikilizaji wetu ambao mara nyingi mnatuunga mkono, kwa sababu yote haya ni nguvu za wasikilizaji ambao ndio ambao wanaifanya redio iweze kuwa, ndio ambao wanaisaidia redio kwa michango yao, ninafikia kwenye hii hatua. Na labda kwa mwisho kitu kikubwa ambacho nitakiomba ni kwa wasikilizaji wetu wote, wafadhili wetu na watu wote wenye nia njema kuweza kuisaidia redio kwa njia mbalimbali. Unaweza ukaisaidia kwa mawazo, unaweza ukaisaidia kwa kuipa pesa, unaweza ukaisaidia kwa kuichangia chochote kile, yaani mchango wote ule tunauhitaji na ambao utasaidia redio kusonga mbele. Vile vile niseme kwa niaba ya redio ya kijamii Kivu kama kiongozi, tunawatakia heri ya mwaka mpya, tunawatakia mwaka huu wa mafanikio, tunawatakia mwaka huu uwe ambao Mwenyezi Mungu atatoa afya njema katika familia zetu. Asante na muwe wasikilizaji wetu wazuri na muendelee kufuatilia matangazo yetu.
Upande wa waandishi wa habari wa Radio Kivu hawakubaki kimya, waliwatakia wasikilizaji wote heri ya mwaka mpya.
Mimi ni Omari Makelele Ozil, natakia wasikilizaji wote wa Radio Kivu mwaka mpya na mafanikio mema.
Mimi ni Merci Mbelechi Moize Pamal, fundi mitambo wa Radio Kivu, na watakia wasikilizaji wote kila la heri la mwaka mpya.
Kwa majina naitwa Sudi wa Sudi Valente na watakia heri ya mwaka mpya wa amani na mafanikio tele.
Kwa jina naitwa Bukuru Tantini Aldama, mtangazaji wa redio Kijamii Kivu, nawatakia heri ya mwaka mpya wa amani na maendeleo na mafanikio kwenu.
Kwa majina naitwa Jean Ikala Jaden, mimi ni fundi mitambo wa Radio Kivu. Nawatakia heri ya mwaka mpya wasikilizaji wote.
Mchumbe wa mkulima na Fatuma, natakieni wasikilizaji wote wa Radio Kivu heri ya mwaka mpya wenye amani na mafanikio.
Tukumbushe kuwa Radio Kivu ilianza kupeperusha matangazo yake mnamo tariki 18 Aprili 2020. Mimi Safari Almas pia nawatakia heri ya mwaka mpya.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Tukiwa tu katika mji wa Baraka, shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo tawi ya mji wa Baraka limepongeza serikali ya Kongo kupitia ubalozi mdogo wa Kigoma nchini Tanzania kwa kufikia kwenye mwafaka wa kufuta baadhi ya ushuru na kodi kwa wafanyabiashara wa Tanzania na Uvira Baraka. Ripoti kamili naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Katika mahojiano yake na Radio Kivu, naye mratibu wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo mjini Baraka, Bwana Lusambia Wanumbe ameonyesha kuwa ni jambo la kupongeza kuona baadhi ya ushuru pamoja na kodi nyingi zimefutwa kwenye bandari ya Baraka na ile ya Uvira. Huyu ameomba kwa wafanyabiashara Kongomani kuwa na desturi ya kutaja vitendo vya unyanyasaji na siyo kusubiri Watanzania kuja kutetelea.
Kama watu wanalipa ushuru, ni lazima ule sehemu ya ushuru irudilie raia, tuione wazi, isikuwe tu ushuru kulipa kwa watu wamoja wanatia mposhe na ushuru zingine zenye zisizojulikana na serikali. Kama huyo sio wizi, kama sio unyanyasaji, una jina gani tena huo? Uliona matokeo hapa, tunakuwa labda na siku kadhaa hata mawiki kadhaa, karibuni mwezi, wenzetu wa Tanzania wao wamesema haiwezekani kunyanyasiwa kama vile. Na cha ajabu wenyewe tena wanatusemea sisi ni hatari, kwa sababu wenye kuleta bidhaa kule sio Watanzania peke yao, Wakongomani wa hapa wanaenda huko Tanzania kuleta bidhaa kwa ajili yetu.
Lakini watu wako kimya, wananyanyasiwa na wasemi mpaka Watanzania ndio wameinuka wanasema haiwezekani. Sasa sisi tuko raia gani? Sisi tumeumbwa je? Mtu uko na kunyanyasa na unaona na ulalamiki. Hapo kwenye poti kunapita mambo. Hata hivyo mimi nimekuwa nimeshukuru sana wandugu wa Tanzania kwa hili walioyafanya, kwa sababu ikiwa hata ina madhara kwetu ya kupandisha vyakula na kadhalika bei, lakini imeleta suluhisho pia, kwa sababu viongozi wetu ambao mimi hapa nitakuwa nimewashukuru, nimewafelicite kwa hatua walizofanya katika majadiliano na wenzao wa Tanzania kupitia balozi mdogo huko Tanzania wa Kongo huko Tanzania, aliyeelewa ya kuwa ni kweli Wakongomani wa hapa Uvira, Fizi, Baraka wananyanyasiwa na vitengo vya serikali vinavyopatikana kwanza kwa wingi kwenye beach na kwenye port. Haiwezekani, haiwezekani.
Hata hivyo, Lusambia Wanumbe ameomba kwa wafanyabiashara wa Kongomani kupunguza sasa bei ya biashara ili wawezeshe raia wa hali ya chini kuwa na nafasi ya kununua tofauti na siku za nyuma.
Nitakuwa nimewashukuru kwa sababu wamefikia muafaka, na huyo muafaka nafikiria ya kuwa utakuwa na matokeo ama matunda mazuri kwa ajili ya raia sisi wa Kongo ambao tuko wa consommateur. Matokeo mazuri ni vipi kama unavyouliza? Kwa sababu kuna mataksi mingi za kibandia ambazo zilikuwa zimetozwa huku kwenye bandari ambazo zimefutwa katika makubaliano haya, na kama yamefutwa, lazima sisi wa raia tuone impact kwa hali ya bei kushushwa, kwa sababu bei ikishushwa ya chakula waraia watapumua. Haitawezekana na nyinyi wafanyabiashara. Serikali imefanya hatua, imepunguza mataksi kwenye bandari, imepunguza za kutosha kabisa. Na naona hapa kama ujumla wa mataksi unapaswa lipa hapo kwenye bandarini $234, japokuwa ilikuwa za ajabu karibu mara tatu mara nne hizi pesa. Ina maana ya kuwa na wenye biashara na wao hiyo bei kali walikuwa wametia kwa kuuza unga, mchele, simenti na kadhalika, bei itapunguzwa hivyo hivyo, bei itapunguzwa hivyo hivyo. Tusisikie ya kuwa serikali imeshusha bei, imepunguza mataksi kwa vifaa tofauti. Tusikie bei ya bidhaa ni yale yale. Hapo nadhani haitasikilika, wafanyabiashara hawatakuwa na sheria. Mwito wangu wa wafanyabiashara ni kuelewa ya kuwa wanaleta biashara kwa ajili ya kutusaidia ndugu zao, na serikali imesikia malalamiko ya raia, imepunguza maushuru kwa kiasi kubwa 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 sana, na hapo nawapongeza kwa kweli, hapa nawapongeza. Lakini wafanyabiashara waelewe ya kuwa upunguzaji wa ushuru lazima uwe na matokeo kwa bei ya bidhaa.
Tukumbushe kuwa ni idadi ya kodi pamoja na ushuru 17 ndizo zilikuwa natozwa kwa maboti yaliyokuwa yanatoka Tanzania Baraka Uvira, na ambako aina 10 ya kodi ndizo zimeonekana kufutwa kisha kugundulika kuwa vinakuwa kinyume cha sheria.
Huko Malinde ni kwamba mama mmoja pamoja na wanaye wameponea chupuchupu baada ya nyumba waliokuwemo kuchomwa moto nao watu wa nia mbaya ambao bado kujulikana mnamo usiku wa kucha siku ya 4 ya wiki tunayo pa Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza mida ya saa 5 usiku kama alivyoeleza moja kati ya raia wa Malinde aliyehifadhi jina lake.
Bo, kuko nyumba ilungula hapa Malinde mwa avenue ya Madilu. Sasa ilikuwa usiku ya masaa 5 hivi, wakati ile nyumba iliwaka, ule mama mwenye nyumba alilalamika, bajirani wakatoka nje kuzimisha moto, bakafanikiwa mara ya kwanza. Sasa balifanikiwa, ikabidi tena warudie tena kwenda lala. Akaambia yule mwenye nyumba, hapana, ingia mnyumba ulale. Sasa mwenye nyumba hatukujua kama kulala au vipi. Majirani wote akasambaratika, kila mtu akaenda lala. Arrive iner tena tena nyumba ikawaka. Hiyo saa watu walikuja kwanza zima moto, lakini haikuwezekana, nyumba ikaungua. Yeye mama mwenye nyumba ndiye alianza kulalamika, tena tena anawasha moto, tena anawasha moto. Watu wakafika pale kufanya intervention, lakini wapi, mpaka vya nyumba ilungula.
Yawezekana hao wahalifu walirudia kwa mara ya pili au moto ilikuwa sehemu nyingine hamkuuona ile kwa mara ya kwanza?
Hapana, mara ya kwanza Inasemekana kama moto ilizimwa kabisa, walifanikiwa kuzima. Kwa mara ya pili tena walikuja, yani wakawasha tena na ndio ikashindikana. Sasa kwanza ile inatushangaza sana. Kwa sababu gani? Ni kigeni sana kuona mambo saa haya, ni kigeni kabisa. Kivipi mtu alunguziwe nyumba na amefanya nini? Imeshtusha wananchi kupelekea wasiwasi. Wale watu wenye kwa manyumba ya nyasi wakaanza ogopa, hata labda na sisi kesho itakufikia kuwa hivi. Sasa wakati tuliona yote mambo tulishindwa kuelewa, na mpaka sasa tunashindwa kuelewa, hatujaelewa kabisa kama ni nini na imeisha yote.
Mwishowe, raia wa eneo hilo wameomba kwa vyombo vya usalama kudumisha doria ili kuimarisha usalama kwa wananchi kama walivyorejea mara tena.
Kuhusiana na vyombo vya usalama, kama vile kawaida, ilibidi wafike pale. Walifika wakaanza kufanya maankete. Sasa walifanya maankete, wakachukua majirani pale, najua tena kando kando, ili wafasirie jinsi moto iliwaka. Mbo walifasiria mbo, na wengine tayari wako kule kwenye la polisi wameshikwa na mpaka hivi sasa. Hapo ndo tatizo, mwenye nyumba mwenyewe amepona kweli, mwenye nyumba amepona mwenyewe kwanza amepona. Sasa hatujajua kama mumeungua nini mule ndani, lakini mwenyewe amelalamika kama kuna vitu kadhaa ambavyo vimeungua mule. Mbo tunahitaji kwanza serikali ifanye nguvu ili wafanye doria, wakuwa wanafanya doria usiku. Kwa nini? Ingekuwa sema wakuwa wanafanya doria ile mambo isingetokea. Mara ya kwanza ilikuwa tushazima moto, bali tulifanikiwa. Sasa ingekuwa huko doria yule mtu angeshikwa kabisa. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya serikali wakuwe makini sana kulinda raia mchana na usiku, kila saa ile, kwa sababu saa mtu atafanya kitu kibaya haiwezi kujulikana. Kwa hiyo wanapaswa kuwa macho ili kulinda raia.
Na huko Mulima ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi naye askari polisi pa Mulima mnamo usiku wa kucha siku ya 4 ya wiki tunayo tarafani Fizi. Habari tunazo ni kwamba yote yameanza wakati wananchi walikuwa wakitumia mvinyo wakati wa kuanzisha sikukuu ya mwaka mpya wa 2025 kama alivyoonyesha hapa Bwana Like, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia pa Mulima.
Eneo letu sisi tumepata tatizo jana, wakati vijana walikuwa wakisherekea mwaka mpya wakikunywa pombe, polisi mmoja alifyatua risasi na kuumiza kijana mmoja aitwaye Pidimo. Wakati wa vijana walikuwa wakibebana, Wabembe na Wafulero walikuwa wakipigana, na ule polisi naye ni Mfulero. Sasa njo akafyatua risasi ikavunja ule kijana miguu. Mwa hii usiku ule kijana akafariki. Asante, mankete yanaendelea mweneo, lakini ule kijana hayakamatika kukamatiwa, ule polisi alikimbia, na wale wote ambao walikuwa wakianzisha ile vurugu nao wote wamekimbia. Sasa ile njo hali mbaya ambayo tuko nayo hapa kwetu Mulima.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo.
Naam, barabara kabisa Bibu Kurtantin Aldama. Leo katika habari za michezo kama kawaida navalia namba 9 mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba tournament ijulikanayo kwa jina la Super Cup kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya 4 ya wiki tunayo ya tarehe 2 Januari 2025, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa katika uwanja wa Lumumba, ambako majira ya saa 7 kamili timu ya FC Dragon waliweza kuwatambia FC Radi Sport mabao 2-0, huku vijana wa PVP Sport wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa FC Kumu. Hata hivyo, upande mwingine, mwenyekiti makamu wa kamisheni la soka kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 katika mji wa Baraka, Amuri Gabriel Jacques, ameomba kwa vilabu vyote vya mji wa Baraka kujiandaa vema, kwani hivi punde michuano ya ligi ya nyumbani kwa timu hizo itaanza kutimua vumbi.
Kufuatana na championnat locale ambayo inaandaliwa ndani ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Mimi kama vile mwenyekiti nakuja kuwahamasisha tena timu zote za daraja la pili ili kuangalia gisi tafanya mazoezi kuhusu maandalizi ya championnat locale ambao tunaambiliwa tuanze plus tard le 10 ya mwezi wa kwanza tunaanza hiyo championnat local, na ndio maana nakuja kukumbusha tena wa timu zote ambazo ziko mu commune centrale ya Baraka, commune ya Kalunja na commune ya Katanga. Timu zote za daraja la pili zijiandae kwa nguvu, kwa kasi, ili wakutaniwe ku programu ya hiyo championnat ambayo itakuwa tariki 10 ya mwezi wa kwanza.
Kisha kuachana na sauti yake mwenyekiti wa kamisheni la soka katika mji wa Baraka kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17, tuangazie katika habari zingine ni kwamba klabu ya Yanga Africans hapo nchini Tanzania imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa klabu ya AS Vita Club raia wa DRC Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22. Mchezaji huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ataweza kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini pia kama kiungo mshambuliaji wa pembeni. Jonathan Ikangalombo anatarajiwa kuwa mbadala wa mchezaji mwingine kutoka DRC Jean Otos Baleke ambaye anacheza klabu ya Yanga kwa mkopo akitokea katika klabu ya TP Mazembe Englebert. Tukumbushe kuwa Jonathan anatarajiwa kutambulishwa siku chache zijazo kuanzia leo. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba ni rasmi sasa, dirisha ndogo la usajili la mwezi Januari limewekwa wazi, na hivyo timu zimeanza kupepesa huku na kule ili kuweza kuongeza nguvu kunako vikosi vyao. Tuanzie kunako klabu ya Arsenal hapo nchini Uingereza ambao wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Marcus Rashford, lakini hawataki kulipa zaidi ya pauni milioni 25 kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa England mwenye umri wa miaka 27. Klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania wanaendelea na mikakati ya kumsajili Trent Alexander-Arnold msimu wa joto kwa uhamisho wa bure, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 akitafuta njia ya kuondoka Liverpool. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza itajaribu kumsajili mshambuliaji wa Uswisi Victor Gyökeres mwenye umri wa miaka 26 kutoka Sporting Lisbon mwezi huu katika jitihada za kuokoa msimu wao, lakini mkataba unatarajiwa kugharimu paundi milioni 80. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari toka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Lubero ni kwamba sherehe za mwisho na mwanzo wa mwaka wa 2025 zimepitia mbali kwa raia wa eneo mbalimbali za tarafa ya Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini. Hivyo ni kutokana na hali ya mapambano inayoripotiwa kila siku kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya M23. Akihojiwa na Radio Kivu Baraka, Bwana Muhindo Tafuteni, mkuu kiongozi wa shirika la raia tarafani Lubero, ameeleza yafuatayo kwenye laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu.
Hali ya sasa kiusalama ni mbovu sana tena sana, kwani unajua bwana journaliste, territoire ya Lubero ni hanga ya mapambano ama ya mauaji toka ADF NALU ambayo inaua watu kwa upande wa magharibi, ikiwemo sekteri ya Bapere magharibi ya territoire, na haiyakuwa siku nyingi. Ni hii juma yenyewe tumemaliza hii wakati yote ya pete, ADF imekuwa inaua watu na bila kutaja nombre ama idadi, watu ni wengi ambao wamefariki na wengi ambao wamebebwa porini na ADF ambayo ilika mauaji tena mwai wakati ya fete mtaa wa Lubero. Bila kusemea hali ya mapigano ya M23 ambayo haikuachia wakaaji wa Lubero wakati ya kusherekea kuwe Krismasi, kuwe mwisho ya mwaka na mwanzo ya mwaka wa 2025, wakipigana kila siku, wakitupa mabombe na hata mamisile kwenye maeneo yenye wa FARDC wanakiwemo sawa Alimbongo Mambasa. Ile eneo ni ya mapambano kila siku, na mara ingine wanaua watu, wanabaka, wanapora ng'ombe, wanapora mali ya raia, na upande mwingine wanajeshi wa moja wa moja ambao wanajituma nao kufanya vile vitendo, nao hawahurumie population. Donc population ya Lubero inateseka sana tena sana, ikiwa hii wakati ingekuwa wakati ya kupika ama ya kusherehekea.
Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa kwa sasa mapambano yanaripotiwa katika maeneo yale yale, kama alivyorejea mara tena Muhindo Tafuteni.
Kwa kusema kweli, Mapambano inakuwa sawa inasimamia mahali moja tu. Kejua vita iko kati ya Mambasa na Matembe, ile ndio eneo yenyewe inakuwa na vita kila siku, na magharibi ni upande wa Mingi ikiwa chefferie ya chefferie ya Batangi na Alimbongo, na Mambasa ikiwa tena chefferie ya chefferie ya Bamate. Donc mapambano kusema kweli inakuwa sawa yenyewe inasimama, haiavance kwa hizi siku. Hata bombe ziko nasikilikana na wako napigana, hakuna na mwenye ametokesha mwingine mwa hii juma mbili zenye zimemaliza.
Vipi comportement ya hawa wazalendo, hawako wanasaidia jeshi katika hiyo mapambano au namna gani?
Wako nafanya yenyewe wananchi wakaweza, kwani maneno ya wazalendo na waaskari inaomba waanje kuongea lugha moya na waanje kupeana vifaa na imani wakiaminiana, kwani nyuma nyuma kisha kubadilisha commandement kumekuwa na sura ya mupya, ila hatuyaona nyuma ya kazi yenyewe walifanyaka kisha kufanya remise, na mpaka pale commandement ya mupya ilikuwa inaomba ifanye planification ya mupya, ione vya kubadilisha wapi na wapi, mkiwemo pia wasiliano na wazalendo ndio waweze wakafanya kazi yao imoya tena.
Na huko Moba ni kwamba Wizara ya Afya katika eneo la Moba inapanga kuendesha shughuli za kuhesabu raia haswa watoto kuanzia siku 0 hadi miaka 5 kuanzia tariki 3 hadi tariki 5 Januari mwaka wa 2025. Moba, Isdor Kashulwe kwa ripoti kamili.
Shughuli la kuhesabu raia hasa watoto wa tangu kuzaliwa hadi miaka 5 litafanyika kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 5 Januari mwaka 2025. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa ofisi ya mambo ya ndani kwenye eneo la taifa wakati wa mafunzo ya kuadhibisha ujuzi wasimamizi wa vijakazi watakaofanya kazi hiyo kwenye sehemu tofauti ya vijiji. Roger Mubeti amesema kazi hiyo itaendeshwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Ndani. Lengo la serikali ni kutaka kuwa na hesabu kamili ya raia hasa watoto wa tangu kuzaliwa hadi miaka 5 na isikuwe tofauti kwenye Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Cette activité est d'une grande importance pour nous, dans ce sens que, à partir
Shughuli hiyo ni ya lazima kubwa kwetu sisi, katika maana ya kwamba kuanzia hivi sasa hatutaki kama hesabu ambayo Wizara ya Afya itatumia iwe tofauti na hesabu ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani ni wizara husika ina uwezo wa kuandaa kazi ya kuhesabu watu na kupata hesabu kamili, ila kuendana na mpango mdogo shughuli itaendeshwa kwa namna pamoja. Ni kusema Wizara ya Ndani haswa kama Wizara ya Afya. Lengo letu ni kwamba shughuli hili liweze kutupatia hesabu kamili ya raia, haswa hesabu kamili ya watoto wa tangu mwaka 0 hadi miaka 5, na haswa katika nyanja ya chanjo, kupekua watoto wote ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa kupooza ndani mwa mkoa wetu. Shughuli la kuhesabu litatusaidia sio tu kwa kuhesabu, pia kwa ajili ya kampeni ya chanjo na pia kwa shughuli ingine inaweza kuandaliwa kwenye eneo ya mkoa. Ni kwa maana hiyo tunaitisha raia wote kuwa tayari ili shughuli hiyo ipitikane katika hali nzuri, na kwamba raia wote waweze kiukweli kuhesabiwa na tuweze kuwa na idadi kamili ya raia. Kazi ya kuhesabu itaanza tarehe 3 hadi tarehe 5, na kwa kipindi kile tunataka kama raia wote wawe tayari kwa ajili ya kuwapokea vijakazi watakaoshuka uwanjani kwa ajili ya kuchukua habari ya kuhesabu.
disponible pour recevoir nos dénombreurs qui vont descendre sur le terrain pour prendre les informations et collecter les données.
Kwa sasa kitengo cha afya na kitengo cha mambo ya ndani wanaendelea kufanya mafunzo ya kuadhibisha ujuzi vijakazi watakaofanya kazi hiyo. Shughuli hiyo itafanyika katika eneo nzima ya afya ya Moba na ile ya Kansimba ndani mwa tarafa ya Moba, na itafanyika pia katika mkoa mzima wa Tanganyika. Nikiripoti toka Moba, Gidor Kashule, Radio Kivu.
Na katika habari ya kitaifa ni kwamba ni miaka 11 sasa tangu mpambanaji shujaa Kanali Mamadou Ndala Mustafa afariki, ambako historia yake haitofutikana kamwe akilini mwa Wakongomani wote, hasa raia wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Ituri. Sudi wa Sudi Valente ametuandalia ripoti ifuatayo.
Tayari miaka 11 tangu kutoweka kwa kutisha ya Kanali Mamadou Ndala aliyefariki kwa umri wa miaka 36 katika uvamizi wakati alikuwa kwenye msafara akielekea Eringeti katika eneo la jimbo la Kivu ya Kaskazini. Vijana wa mji wa Kinshasa wamekumbuka ujasiri wa shujaa ambaye jina lake lilikuwa limeingia kwenye njia za televisheni na kumbukumbu za pamoja kutokana na matumizi yake ya kijeshi. Ingawa ni kilomita kadhaa kutoka mji Mkuu wa Kongo. Hawa wamesema hatuwezi kusahau Mamadou Ndala. Nakumbuka wakati maelezo yaliyopitishwa kwenye televisheni na wakati mwingine alipitia mahojiano kwa kupiga simu akitangaza maeneo yaliyopatikana na maeneo salama, lakini kwa bahati mbaya tunasema kwamba njiwa haziishi muda mrefu sana, alisema Mariamu Lanzea. Mwalimu mmoja asikitishwa na njia ambazo mamlaka ya serikali inachukulia mashujaa wetu kwa madhara ya wageni ambao hawana hata nakuu ya wanaume hawa ambao wamejitahidi usiku na mchana, hivyo hivyo alama ya historia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ambayo haifundishwi shuleni. Ni kosa tu na hali mbaya tunayochukulia vitu tulivyo navyo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ni kama kwa ajili yetu sadaka ya kuajiriwa huanza na wageni. Umejifunza vizuri au haujajifunza hadisi ya takwimu kama Lumumba, Kimpa Vita, Kibungu, Tshisekedi, Mamadu, lakini tulijifunza Diego Cao, Barthelemy Dias, na kwa bahati mbaya wote mahali pengine wanajifunza siyo mifano. Masharti ya nchi yetu imekuwa ya uteuzi wengi wa maafisa wa kijeshi ambao hawakuweza kufika wakati wa Mamadou Ndala, na kati ya pembe kubwa ya jeshi la Kongo ambayo yalijitahidi kuendesha mashindano na mapambano ambayo yalifanya kazi wakati huo. Kwa hiyo nina maana ya unyenyekevu licha ya matumizi yake ya kijeshi, alisema kijana wa mwisho.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa ripoti yako hiyo. Ni kupitia ripoti yake Sudi ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu ya Kiswahili. Msomaji wako ni Tebukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Merci Mbili chini kikuaga kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.